Tunajitafuta afu tunarudi. Na tukirudi tunarudi tofauti.
Sio vile tumeona
Tutamsifu tu Mungu. Sasa nasikia huko nako kumsifu, kwenye kumsifu Mungu nako kuna situation nyingine, lakini mimi watanisamehe tu, nitamsifu Mungu kwa jinsi ninavyojua.
Okay.
Yeah. But yeah.
Okay. Vipi upande wa marafiki, labda unachaguaga marafiki wa aina gani? Akiwa na hasa wa kike, nazungumzia wa kike, akiwa na tabia gani wewe unaona bora akae kwanza pembeni, na akiwa na tabia zipi unaona huyu ni rafiki yangu ananifaa kabisa?
Yeah. Mdada anaidanga sinaga mazoea naye.
Si tunaona watu wa mitandaoni wote kwamba tunahesabu mnadanga.
Sinaga mazoea na mdada anaidanga. Those people, their mind are very blocked. Yani maisha yao yani wamekuwa blocked sana. Yani sijui nikwambie. Mimi sinaga mazoea na wasichana wa hivyo.
Okay.
Alafu msichana pili, msichana ambaye hana nakaa naye hafikiri mbele. Mimi sinaga marafiki. Na rafiki yangu mmoja tu ambaye ni msichana wa kanisani, Redempta. She's my friend. Ambayo ndo naweza nikakaa naye akanishauri. Ndo ule msichana ambaye nimeshakuwa na rafiki nikasema nina rafiki.
Okay.
Lakini marafiki ambao nilozungukwa nilikuwa nikiwaga nao, they wasted my time. Rafiki anakuambia tukapop. Twende leo tutoke tuchange hela tukanywe pombe. Siwezi kuhang out nao. Na sasa hivi sinywi pombe, nilikuwa nakunywa.
Lakini mnakunywa. Okay.
Iliniharibu, ilinisumbua sumbua nikapataga matatizo matatizo nika.
Okay.
Lakini mdada ambaye hafocus na mdada ambaye anafikiria kwenda kunywa pombe tu, atafikiria tutoke tuvae nini, tubadilishe wigi, tufanye nini, hapana. Alafu mimi ni msichana ambaye I'm very yani naona na confidence, lakini ni msichana ambaye ni mpole. Yani sinaga nguvu, sinaga say kwa mtu yani kama nikiwa kwenye maisha yangu.
Okay.
Kwa hiyo ni rahisi mtu kunipelekesha. Kwa hiyo mimi nikishaona wewe sio type yangu na kukataa. Sitakukataa kama kukataa, nitakuwa nakusalimia ukipata shida hivyo, lakini kukaa karibu na wewe, siwezi kukaa karibu na wewe. Sababu naamini kwamba marafiki ndo watu watakao niangamiza, ndo watu watakao nipandisha. Kwa hiyo mimi naogopa sana marafiki kwangu wanamatter sana. Rafiki ndo atakayekufundisha kujenga nyumba, rafiki ndo atakwambia uvute ungo. Rafiki ndo atakwambia unywe pombe, rafiki ndo atakwambia twende kanisani. Kwa hiyo rafiki kwangu ni kama mzazi wangu. Kwa hiyo mimi nachagua sana marafiki. Au rather nikae mwenyewe nijifunze kwa mistake. Kama nilivyokuambia nimejitunza mwenyewe, nimejilea mwenyewe. Sio kwamba eti nimekaaga mimi nimekaa na watu ambao wananifundisha how to live a life.
Okay.
Yaani kwamba haika hapo umekosea, hapo umefanya hivi. Lakini siwezi kukaa na rafiki eti wa kuniambia au twende tukapop. Wewe unakufa kesho au hauna, you don't have a future. Like no. Yaani kuna watu wanaishi kama anakufa kesho yani. Yaani anaishia leo. Yaani mtu anatumia leo akwambia hata kama kasave 10,000. Mimi huyo sio rafiki yangu.
Okay.
Mtu ambaye afikiri kesho, mtu ambaye amekaa hapa sasa hivi, kimwambia lengo lako la miaka 5, miaka 5 baadaye wewe ni nani? Hajui. Hajui, which is mwenyewe hata sijui ni miaka yangu 5 nini. So na alafu nije tena nikae na mtu ambaye hajui miaka yake 5 nini. Hapo natengeneza nini bomu, nife.
Yeah.
Umeona? So watu kama unakuta tu ni atafikiria nguo, atafikiria kununua nguo, atafikiria kununua wigi, atafikiria kununua nywele, kunywa pombe. Yaani na sasa hivi vijana wengi dando wako hivyo. Pombe, nguo, viatu. Pombe, nguo, viatu, nywele. Pombe, nguo, viatu, nywele tukadange. Pombe, nguo. Come on now. Maisha yamebadilika. Alafu siku hizi watoto 2000 wamezaliwa. Mimi naambiaga watu sasa hivi we are 32. Mimi nina miaka 32 sasa hivi. Mtu anakuja na nani wake huko na mtoto wake 2000 huko, na mimi nikadange na mimi pa hapa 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 mtu mzima ovyo. No, hapana kwa kweli. Mimi marafiki kwangu wanamatter sana. Mimi I don't tolerate those kind of friends.
Okay, mwanaume wako natamani awe na sifa zipi? Au wewe unachaguaje chaguaje?
Tayari ninaye na ana sifa zake. Si nikwambia nina mume mimi?
Okay, umeniambia tayari upo engaged na unaishi na mtoto.
Eh, tayari ana sifa zake. Mimi napenda mwanaume.
Basi msifie kidogo shemeji.
Eh, mwanaume wangu mimi ni mrefu.
Awe mrefu.
Eh, ni mrefu, ana kazi, ananitunza. Mwanaume wangu mimi ananipenda. Ananifundisha jinsi ya kukaa kama mwanamke. Napenda mkaka ambao kidogo umri sio kama wangu, sababu tutakuwa mkubwa kwangu, sababu mimi ukiwa rika langu tutabutuana na wewe.
Mkubwa kwako.
Eh, kwa hiyo nahitaji mtu ananiambia shh, nenda hivi, nenda hivi. Wanaume wakubwa wana matter. Kiufupi wanaume watu wazima wana matter. Wanaume wakubwa wana matter. Mtu mkubwa ambaye yuko 40, 45 ana matter. Na pia hata kama ukikutana na mkaka ambaye ni mdogo, kidogo ana focus ya maisha. Sababu unaweza kukutana na likaka lidogo linakwambia twende kidimbwi. Sasa huyo mwanaume una date huyo huyo anakupotezea tu muda. The end of the day lazima utaachwa tu.
Okay.
Mtu unakutana naye leo anakuta eti naenda na date mimi mwanaume ambaye ambao nimekaa nao eti wananiambia twende tukanywe nao pombe. They are not lasting yani. Mimi naamini kwenye uchumba ni kama Ni kama sababu ni maisha mengine, mtu tunakuja kuwa baba na mama baadaye, si ndio? Au wewe unasemaje kakaangu, si ndio? Kwa kama tukidate tunakuja kuwa baba na mama baadaye. Kwa hiyo jinsi tunavyochukuliana mwanzoni means ndio tunavyochukuliana. Kwa hiyo mwanaume atakapokuchukulia pale mwanzoni kama wewe tutakwenda kidimbwi, ni wa kidimbwi tu, kwamba wewe you don't have a future. Kwa hiyo ndo alivyokuchukulia hivyo. Kwa hiyo there is no future there, yani wewe ni fala. Umeona? Na naona wanaoana ni wachache sana, maybe baada ya labda miezi mitatu minne ndio unakuta labda ameanza kutoka naye out. Lakini ukiangalia sasa hivi mtu ukaa naye leo, kesho badala twende dinner tukaanze kuongea mambo ya maana, unanipeleka kidimbwi, twende tukapayuke, twende Tipsy, twende sijui Tabata kule wapi kule sijui Kitambaa, Escape One sijui wapi tukapige makelele.
Kitambaa.
No, like mwanaume yote anayekuthamini na anayekuona wewe ni mwanamke wa future atakupeleka dinner for the first time, atakuuliza what do you need. Sasa hivi mkaka hana muda wa kuuliza. Kwanza utasikia vipi mambo, njoo hapa apartment. Unajua kuna mkaka nimemchamba, njoo apartment. Utakuja apartment kufanya nini? Unanijua, hajaongea na mimi miaka 5, njoo apartment kufanya nini? Do you even know my life right now?
Watu hawataki kutongoza.
Watu hawataki, wanaume siku hizi wavivu kutongoza. Mwanaume, umeona siku hizi wanaume, au utasikia oya mwanangu uko wapi? Ah, njoo basi hapa kwangu. Like yani simple, na inaonekana jinsi gani wanawake walivyojirahisisha, ndio maana wanaume sasa hivi ndio wanachukulia poa. Njoo basi, kwani vipi?
Okay.
Kama leo kuna mkaka amenitext ameniambia mambo vipi mzima? Anaambia poa, naomba kuonana na wewe. Nikamwambia unataka kuonana na mimi kwa sababu gani? Ana kimapenzi. Ah, jamani. Yaani simple like that. Kwa hiyo kama ukienda hivyo naye anakupeleka hivyo hivyo. Yaani siku hizi wanaume hawatongozi.
Ah, lakini si hata nyinyi mnasema bwana mapenzi ni hela, haitakiwi maneno mengi sana, hela tu.
Kwa mimi ni mtu mzima sawa, kwa watoto mapenzi ni hela. Lazima apetiwe petiwe na yeye ajione na yeye hivyo. Mtoto ana miaka 23 unataka umchezee tu bure wa nini kaka? Lazima umtunze. Na ukitaka mwanamke akae atulie kwako asichepuke, mtunze. Hata ni 10,000, 2,000, 3,000, mtunze. Mnunulie hata hela ya bando. Mwanamke anatuzwa na kitu kidogo sana. Labda umkute tayari aishaongoga mabilioni huko hajakutana na wewe kapuko amekupenda tu. Lakini mwanamke anatulizwa na kitu kidogo ambacho pia ni pesa. Lazima ita include pesa. Haijalishi unanunua maua, haijalishi unafanya nini, lakini mwanamke ni kutunzwa. Mwanamke ni ua. Hata kwenye Biblia wimbo wa bora umesema mwanamke ni ua. Kwa hiyo yani mwanamke yeye ni mtunzo.
Okay.
Usipomtunza atahangaika tu. Atakuwa anatamani wana wachumba wa wenzake wana. Sababu ataona huku na huku. Siku hizi my dear, hata umdate mtoto wa pastor atataka umtunze tu.
Sasa nyinyi mnakuwa mna hela zenu?
It doesn't matter where you are a man. Pesa ya mwanamke ni ya mwanamke. Ukiingia kwenye Uislamu, Uislamu unasema pesa ya mwanamke ni ya mwanamke, ya mwanaume ni ya mwanamke. Hiyo pia ni Uislamu na kwenye Qur'ani imeandikwa. Hata ukiongea na mwanaume wa Kiislamu hapa aje aongee aseme.
Yeah.
Pesa ya mwanamke ni ya mwanamke, ya mwanaume. Ukiona mwanaume analalamika kumtunza mwanamke huyo bado hajakuwa. Yaani hajakuwa bado, huyo hajapata, hajakuwa. Sababu watu wanadhani labda kumtunza mwanamke labda ni labda 20,000, 50,000 huko malaki. Mwanamke ni kidogo, kitu kidogo tu. Leo umemletea kiatu, leo umemletea nini, kitu kidogo tunamweka pale. Tumempenda. Tumempenda mtoto watu, tumemkuta mzuri, atakaenda kumchakaza. Kaa naye mtunze. Yaani wanaume wa Bongo wenyewe mnakera. Tunza, tunza, kama utunzi utatunziwa. Sisi tunawajua vidada vizuri vilivyokaa na wachumba zao, vimekaa na wachumba zao vimetulia vya chuo. Lichumba limeridhika tu pale ni kumtanua mtoto watu tu miguu, kutanua miguu, lakini hatunzi. The end of the day mdada anakuja anapata mkaka huko ana hela, anamtunza, anamchukua. So ukinyang'anywa mchumba umekimbia. Lakini kama umemtunza mchumba wako hapo na 5,000, 2,000, 5,000, anaona hata mimi mume wangu angalau ana juhudi. Na pia kingine kinachokimbiza mwanamke, mwanamke anaona huyu mwanamume huyu hana future. Unakuta umekaa mkaka akamaliza chuo, hana chochote, anafikiria ni kuajiriwa tu. Hajichanganyi. Sasa unakuta mwanamke anakaa sawa hapa anasubiria nini? Maana hata kuongwa siongwi na pia mkaka future hana. Mimi nakuja kupoteza future yangu hapa nije nizae mtoto nikakae Tandale nani Geza Ulole kule chini? Hapana. No, mwanamke anakimbia. Kadada kazuri kanakimbizwa, kana grow wings, kanapata kama mwanaume kake kingine kanamtunza.
Tunasema wasaliti.
Sio asaliti. Msaliti ulijianza mwenyewe kwa kuwa stingy. Hakuna mwanamke ambaye hataki kutunzwa.
Okay.
Trust me. Mwanamke anaweza asikuombe hela lakini anahitaji hiyo hela. Wewe mwanamke wako unakaa naye hata pedi umnunulie?
Hata wasioomba.
Hapana. Mwanamke yeyote anatakiwa kupewa matumizi. Mwanamke yeyote, yani hakuna mwanamke ambaye hatakaji matumizi. Mwanamke yeyote anahitaji matumizi. Yoyote. Mimi sijui kuomba hela, lakini mimi nikikaa na mwanaume nikiona mwanamume ambaye hajui thamani yangu mimi naondoka. Nitaondoka. Na uzee wangu huu nitaondoka. Najua kuna mimi najiita mzee kwa sababu kuna watoto 2000. Kwa hiyo mimi nishakuwa bibi sasa hivi. Na uzee wangu mimi nitaondoka na kiburi na nitapata mtu mwingine na atanilea. Kwa hiyo the end of the day mimi nitatafuta hela yangu sawa, lakini kuna vitu ambavyo mwanamke anatakiwa kudanganywa danganywa. Yaani hata baba yetu, si mimi namuona babangu alivyomtunza mamangu. Mimi naona babangu alivyokuwa anakuja nyumbani, akija lazima atakuja na mkate, lazima atakuja na lazima atampa mamangu hela, saluni kufanya nini? Vitu hivyo anafanya. Mamangu pia ana mabiashara yake, ameajiriwa. Lakini the end of the day mwanaume anabaki kuwa mwanaume tu. Yaani ndio ulivyoumbwa. Kimbia ufanyeje? Labda uwe shoga.
Lakini kama unataka kubaki kwenye wanaume, onga, tuma hela, tuma na ya kutolea, tuma, onga. Kama unataka kubaki kuwa kama mwanaume, haijalishi ni 3,000 ni 2,000, kila mtu anaonga kwa uwezo wake. Naamini Mungu amewapa wanaume IQ kubwa kuliko wanawake, na ndio maana mnabarikiwa sana mkitafuta hela mnazipata kirahisi na mna uwezo. Mimi waga mimi nikiangalia na watu wengi wanaoshauri biashara mimi ni wanaume. Yaani ukiangalia hata mwanamke yeyote ambaye alishauriwa biashara pale ni mwanaume. Kwa hiyo mwanaume yeyote, Mungu sio mjinga kuwafanya nyinyi kuwa na akili kuliko sisi. Mimi waga naambiaga, unadhani kuna mama wa familia ni baba wa familia. Kichwa cha familia ni baba. Hakunaga kichwa cha familia ni mama. Labda kama ni single mother. Lakini kama baba yuko ndani ya familia, baba ndo anasolve matatizo. Sababu IQ yake ni kubwa kuliko ya mwanamke. Which is it's okay. Wanawake wengi wanagoma, wanakataaga. Lakini wanaume wametuzidi akili. Kwa kama ametuzidi akili, tuongeeni, tupeni hela. Kwanza sisi hatutaki kufanya kazi bwana, mnatuchosha. Mimi sasa hivi ningetoka nikae zangu huko naongwa na nikae na manicure na pedicure.
Malkia.
Malkia. Lakini mnatunyanyasa tu sasa, tunang'ang'ana tunaenda kuhangaika Kariakoo na mashati.
Sasa hivi tunasaidiana, uchumi mgumu.
Yeah. Kusaidiana kupo. Kusaidiana kupo. Lakini wewe lazima upande juu. Ukiangalia mkaka yote anayehaso, anachukia mwanamke ampande, mwanamke ambaye anaishi naye. Yaani mwanamke ambaye anayemdate awe juu yake. Mwangalie mkaka yote ambaye ana haso, atakwambia mimi sitaki mwanamke wangu anizidi hela.
Okay.
Kwanza mwanamke akikuzidi hela anakuwa kama wewe ndo mwanaume kwako. Kwa sababu sisi tuna viburi. Sisi tuna, yani sisi tukishakuwa na hela zaidi yako, hata kama wewe ndo unalala, wewe ndo mwanaume, the end of the day nitakuona you are nothing. Yaani hata heshima itakuwa ndio ilivyo yani. Kwa hiyo ukiona mwanaume yoyote ambaye ni rijali anakataa mwanamke wake amzidi hela, hata haso. Wewe unanizidije hela mimi mwanaume? Afu mwanaume wako. Yaani wewe unaenda kununua range, mimi nabaki eti na kipaso. Hell no. Kwa hiyo mwanaume anapambana, anapambana, anapambana.
Kuna wanaume sasa hivi naona ni vibenteni. Demu wangu mimi ananihonga bwana.
Sasa wale ndugu yangu wale unakuta sasa wanakaa na wale wadada ambao wamesha expire. Leo sasa wadada wana expire.
Okay.
Mimama ile. Ile mimama sawa, mtu anatafuta ugali wake pale. Na yeye anafikiri kwamba anakaa pale anatulia, ana katoto kake na yeye.
Okay.
Anachukua kwa mama analeta kwetu huku. Mimi hata mimi mwanaume wangu eti aseme leo ndo naenda kuchepuka kwa mama. Ah, nenda tu baba. Nenda baba, nenda. Tumia tu kinga tusije tukaambukizane basi. Maana ukimwi bado upo.
Okay.
Kwa hiyo wewe enda tu tumia zako kinga baba, kuwa mwangalifu maana mimama hiyo nasikia imebeba ukimwi hatari. Kwa hiyo unaenda kule anajikinga zake. Shida inakuja sasa hapo aanze sasa kusema unataka mtoto. Hapo ndo naachwa. Au goli limepiga mama anaenda kukutana mama ndo mzuri kuliko mimi. Hapo so picha ndo linaanza naachwa. Lakini the end of the day mimi wale unakuta wanaenda kwa mama wengi walio expire.
Okay, tumeongea mambo mengi sana, lakini kwa sababu tulikuwa tunaongea kuhusiana na mitandao, labda tunapomalizia mwishoni tuwape kidogo ushauri wa dada ambao labda leo ndo wanaingia mitandaoni wapya, anataka ingie kwa kasi yule ameshapost video zake tano, anaona kwenda haziendi, sasa sijui na yeye ajifunue kidogo, labda apate likes na followers. Unawashaurije?
Wadada mnaojifunua mtandaoni, mnajidhalilisha. Wadada mnaojifungua mtandaoni, mnaojifunua, mnajidhalilisha. Kumbuka internet haisahau. Picha mamako anaweza kuificha ile aliyopiga uchi na babako anaweza kuificha kwenye album, lakini internet haisahau. Utakuja siku kuzaa utajuta. Ndio maana sasa hivi ukiangalia Marekani wengi waga wana commit suicide. Acheni kupiga picha za uchi. Internet haisahau. Kuna vitu utafanya fanya tu, lakini yani hata maneno yako yaweke hifadhi. Yani mimi sio kwamba nashindwa kutukana, naweza nikatukanaga nikapost video nikatukania hata watu. Lakini the end of the day internet haisahau. Mtu atachukua, watu wanaingia live hivi wasirekodiwa, wanarekodiwa. Acheni tamaa ya kujulikana. Sasa hivi kama ni kujulikana, kama sio yako sio yako. Kama wewe hutaki kujulikana hautojulikana. Mimi kuna dada nawajua na matako, wanaonyesha matako yao every day, uchi, mabikini. Hawana wana like tatu. Lakini the end of the day tafuta kitu kingine, be creativity. Kuweni wabunifu. Kuonyesha tako tu sio ubunifu, my friend. Au siku hizi kila mtu ana matako na Uturuki anapatikana. Kuweni wabunifu, useless.
Na hii turekodi bana, tutafute vipi na hiyo tunaishaurije?
Wanaofanya warekodi wanafuta, ile ambao wanafanya mapenzi wanarekodi. Yaani wale mimi nikija nikikuta video ya hivyo, mimi nitawachapa.
Afu tutafuta hapo na post.
Mimi nahitaji hata serikali ifuatilie.
Nyie hamjirekodi.
Why will I do that? Hebu kakangu niambie kabisa unakaa huko papa. Hivi hivi kweli? That's stupid. That's a stupid thing ever. That's very stupid. Lakini most of it wanakuwa wanafanya wameelewa. Sijui kuna wengine pia wanarekodia hawajui. Unajua kuna miji mingine mishenzi eh.
Unakuta watu wawili wanajirekodi wanaonyesha na sura zao kabisa wanashangilia.
Sasa hapo ndo upuuzi unapoanza. Hapo inabidi unachukua fimbo tandika. Chukua fimbo tandika. No, why are you doing that? Yani ili yani what do you want to do? Unataka yani hapo niambie maana yake nini?
Tujuaje, ila tunaonaga tu zikiwa zimetembea.
Ni huo ni upuuzi, ni upuuzi. Yani wao wanatoka wanachapwa. Wanachapwa. Yani ni wanapitia unachapwa. No, they're stupid. Yani that's Doesn't make sense. Ni upuuzi wa hali ya juu. Kurekodi utafuta, unarekodi unafuta nini? Imeisha.
Okay.